Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Na brother wetu akuita Issa Tambuu ambaye mara nyingi tunakuwa na machache ya kuzungumza na kudadavua kuhusu maisha yetu ya kila siku. Of course ni mfanyabiashara, lakini ni mtu ambaye pia tunaishi naye kwenye mitandao ya kijamii. Kunakuwa na mengi sana ambayo ye sometimes pia anatia facts zake, anatia maono yake, maisha yanaenda. Issa Tambuu, uko poa ndugu?
Niko poa, niambie.
Mungu anasaidia.
Mambo mazuri sana ya tunashukuru Mungu.
Nasema hii stoko ya Issa Tambuu kila siku tunaikuta ipo full. Kwamba ikichomoka gari inaingizwa gari.
Tunashukuru Mungu kwa sababu unajua tunajitahidi kila wiki tunakuwa tuna mizigo mipya. Kwa hiyo sasa inatulazimu kila ukitoa stock hiyo unaweka nyingine. Kwa hiyo ndio maana kila ukija unasema bwana wauzi gari nini? Lakini kimsingi tunauza tu gari.
Hatari sana. Nimekuja leo nikaona bango pale bwana Issa Tambuu, Doto anatuambiaga pale tukija tusome vizuri, pameandikwa Issa Tambuu na Doto Magari.
Na Doto Magari.
Lakini Doto Magari naona amewekwa tu pale kwenye zile details za mawasiliano kwamba Instagram, Facebook Doto Magari au Issa Tambuu, sio kwenye jina kamili.
Sio yuko pale mbona Doto Magari sasa tambua. Unajua Doto kijana wangu mimi. Kwa hiyo sina mashaka kabisa. Kumweka pale ni sehemu ya kuonesha kwamba hata yeye anahusika.
Umemweka pembeni kabisa chini huku kwenye bango.
Lakini sasa bango si lazima, yani pale kuna watu wawili, kuna Doto alafu kuna Issa Tambuu. Kwa hiyo ukiangalia ni watu wawili hawa. Kwa sababu kabisa haina shida.
Mara nyingi sisi tunatembea hapa bwana, tunazungumza mengi yanayohusu magari, lakini mambo mengi pia ya maisha ya kimitandao ya kijamii kama vijana, na sehemu ambayo wewe pia ukipata muda ni sehemu ambayo huwa unapita pita na kutazama maisha ya duniani yanavyoenda. Wakati nakuja huku pia nimeona video ya Doto bwana ambayo ameirekodi nadhani leo leo hapo ofisini akizungumzia swala ambalo limetokea na linazungumza sana kumhusu kaka yetu Haji Manara, na akasema kabisa, Issa na wewe uachake kuzungumzia stori za watu utarekodiwa, kwa maana siku moja na wewe kitakukuta kama kilichomkuta kaka yetu Haji. Akasema sasa tajiri na yeye kweli anakaga vikao kuzungumza maisha ya watu.
Mimi sio mambo yangu. Kwa sababu unajua kwanza kusema watu vibaya dini imekataza, ndio maana kwenye Qur'ani kuna paka tukaletewa na sura wailu likulli humazatil humaza, yani wale wao wenye ambao wanafanya mambo ya kusengenya, yani kumsema mtu kwa wakati hayupo ni kitu ambacho tumekatazwa katika kwenye dini. Na mimi siku zote nawaambiaga ni mtu ambaye anaishi katika misingi ya dini yangu ya Kiislamu imenielekeza nini na ipi imenikataza. Kwa hiyo moja kwa moja mimi siwezi kukaa na msengenya mtu. Labda kama tunatania, lakini mara nyingi awepo tu hapo au tuna utani labda kama Doto ile, lakini siwezi kukaa na msema mtu mwingine wakati hayupo.
Doto ni katika mambo yake ya utani.
Kama mambo yetu ya utani sawa, lakini sio ile kabisa fulani, inakuwa sio katika sio katika dini imekataza, lakini hata katika yale mambo ya kikawaida ya kibinadamu inakuwa pia sio kitu kizuri. Yeah.
Naamini kwa brand ulioitengeneza Issa Tambuu, pia kitokea kitu ambacho kinakudefine vibaya kwa jamii kitakuumiza sana, na tunaamini pia brand ya kaka yetu Haji aliyoitengeneza na jina lake ni kubwa sana na ala heshima yake. Kwa hiki kilichotokea, wewe ukiwa kama mtu ambaye pia huwa unafuatilia stori za mitandao na hiki kinachoendelea umeona, najua utakuwa umekutana nayo kwa jina na namna ambavyo alijitengeneza image kubwa kwenye jamii na hiki kilichomtokea, comment yako ni ipi na pengine nasaha yako kwake akiwa kama kijana mwenzako?
Lakini sasa unajua yeye ameshatokeza hadharani, ameomba msamaha, si ndio? Na sisi kwenye dini yetu mtu akishatoka akiomba msamaha, yani kila kitu kinakuwa kimekwisha, wewe uweze na kuendelea kukizungumzia. Kwa madam yeye ameona wapi alikosea, na akatoka mbele ya hadhara. Kama ametoa, mimi sijaona, lakini nimemsikia mtu anambia kwamba msamaha, sina uhakika kama ni kweli, basi itakuwa mimi sina cha kuzungumzia. Kweli aliteleza kama binadamu na amesema mwenyewe amewataka msamaha na atawafuata kuomba msamaha. Mtu mzuri ni yule mwenye kuona mabaya na kisha akatoka mbele ya umma akaomba msamaha. Ndio maana hata kwenye dini Mwenyezi Mungu anasema anampenda sana yule mwenye kumuomba msamaha. Akafanya makosa na kisha ukajua kweli hapa nilikosea, na mwisho wa siku ukatoka ukawaomba watu msamaha. Kwa hiyo nadhani kama ameomba msamaha ni jukumu la wale ambao kwa namna moja waliona Haji amewakosea, wao ni kumsamehe na kumaisha mengine kuendelea.
Yeah. Sawa, Haji ameshaomba msamaha, lakini labda turudi tu kidogo hapo kwenye hilo jambo Issa. Tumeona pia Mwijaku ameandika kwamba hiki kilichotokea kinawaharibia watu kuwa karibu na matajiri, kwa maana kwamba matajiri ambao wanakuwa karibu na wasanii wataogopa, kwa maana kwamba kumbe wasanii wanakuja wanaokota, lakini wakienda kukaa pembeni kuna mengi ambao wanayadiscuss kuwahusu matajiri. Issa, pia kwenye hili pengine inaweza ukalibeba kama somo na ukapunguza yale ya kujimix mix na makomedian, mara uko na akina Chino na nani.
Sasa kuwa karibu na watu wa kuleti, yani akuharibu kila kitu chako, kwa sababu kuwa na karibu na mtu Na kuongelea vibaya ni yeye mwenyewe. Lakini mwisho wa siku sasa unajua Haji na Mwijaku wao wana ugomvi wao kwenye mitandao, usiwaingilie. Kwa wanabidi tuwaache tu na magomvi yao wenyewe. Haya.
Tuangalie tu.
Tuangalie tu, lakini mwisho wa siku kama mtu ameomba msamaha, mimi nadhani ni mtu mzuri. Mwenye kuomba msamaha mtu ni mtu mzuri sana. Kuomba msamaha anatakiwa asamehewe, apuuzwe, lakini pia dini yake anajua imemkataza kuwasema watu hata kwa uzuri. Yaani bora mtu mseme kwa uzuri, ukimsema kwa ubaya inakuwa ni kitu ambacho hakifai. Bahati mbaya mimi sijasikiliza sasa kuna kisema nini, mimi nimesikia tu hivyo na wasema na wasema.
Tuachana aliyoyazungumza Haji Manara. Mara kadhaa tumefanya interview, wewe pia umenionyesha na umeongea wazi kuwa shabiki wa WCB na kuwa shabiki wa Diamond. Kwenye hizo voice note na hayo aliyozungumza Haji, amezungumza kuhusu kipaji cha Diamond kimuziki na Alikiba, lakini akisema Alikiba hana uwezo, yani hana kipaji kabisa cha muziki, anabana tu pua, hawezi kufananishwa na Diamond. Yani ukiweka wimbo wa Komasava na wimbo wa Utu wa Alikiba ni vitu ambavyo huwezi kuvifananisha kabisa. Wewe ni mwanafamilia wa WCB na ni shabiki kabisa kwenye hili. Haji inawezekana ameongea kitu ambacho hata kama amemsema Alikiba, lakini kina ukweli pengine.
Sasa hapa amezungumzia ushabiki. Yeah, amezungumzia hapa, amegusa kuna engo nyingine kabisa yenye ushabiki. Ndio maana hata kuna timu za mpira, kuna Simba, kuna Yanga, kuna sijui nini, Mbeya City na kila timu zingine. Sasa kwa Haji hapa amezungumzia ushabiki. Ina maana Haji kama mnavyojua ni shabiki mkubwa wa WCB, ni shabiki mkubwa wa Nasibu. Kwa siku zote lazima atavutia kwa kitu. Hata ukinifuata mimi ndio nakwambia, hata ukinifuata mimi nitakupa msimamo wangu bana fulani.
Wewe pia ni shabiki wa WCB.
Kwa mimi nadhani kwa hilo tunaheshimu maamuzi ya Haji kwa sababu amesimama kama shabiki. Kwa hiyo hapo kusema sasa kwani huwezi kumpingia mtu? Yeye ndo kaona Nasibu anajua kuimba kuliko Ali. Yeye ndo kwa sababu yeye ndo mapenzi yake yako kule. Kwa hiyo hapo huwezi kumlaumu. Kwa hilo siwezi kumlaumu kwa sababu yeye.
Kwa upande wako muziki wa Ali,
Sasa mimi na kitu kimoja, unajua kwenye muziki kuna hapa mnataka sana nieleweke. Muziki una ushabiki, unajua mtu anapenda muziki. Yaani ukiniuliza mimi napenda sana muziki wa Nasibu WCB. Mimi napenda, lakini sasa sijamaanisha kwamba eti Ali hajui kuimba. Na ndio maana na mashabiki wanamkubali, wanampenda, anafanya vizuri kwenye namba. Lakini sasa lazima siku kunakuwa kuna shabiki. Ukiniuliza mimi napenda bana, mimi napenda muziki wa Nasibu. Lakini ni wote wanafanya vizuri, Nasibu anafanya vizuri, lakini tayari Kiba pia anafanya vizuri sana sana ya.
Nataka niongezee kitu kwenye kile ambacho amekifanya Mange, kuwa na desturi ya kutoa sauti ama video za mastaa ama watu wenye umaarufu kwa namna moja au nyingine. Kwa upande wako wewe ni mfanyabiashara, nini hasa unajifunza kutokana na hiki ambacho huwa kinatokea sana kwa watu wenye majina?
Sasa hapo unajua kuna kitu kinaitwa lazima wewe mtu mwenyewe ujiheshimu. Unajua mwisho wa siku wewe mwenyewe ndo unajipeleka vipi katika watu, kwa sababu kila kitu lazima mtu ndo anaruhusiwa kurekodi. Yaani kama unafanya kitu ambacho nahisi wewe hakitakiwi kwenda katika jamii, lazima uhakikishe kimelindwa kwa namna yote vile kisichukuliwe. Si ndivyo? Ni kitu cha kwanza. Kwa mimi naona kwa Mange hana kosa ujue, kwa sababu Mange amejikalia zake Ulaya kule, ni watu na kielele chao wamerekodi wanamtumia. Yeye na ile ndo kazi yake. Kwa sababu watu wanahitaji kwenye app yake aweke vitu vipya, watu walipia apate fedha. Yeye Mange ipo Ulaya, yeye ndo anakuja pale anakurekodi huko faragha. Si nyewe wenyewe. Kwa hiyo watu wanatakiwa tu wajitahidi kulinda haki zao zile ambazo zinahitaji kuwa za siri, wahakikishe watu wengine hawawezi kuzipata. Kwa sababu kama Mange, mfano Mange amwambie sana naomba video ya Isa yuko uchi, ataipata wapi? Kwa ni mimi mwenyewe namna gani?
lazima ikipatikana kuna mtu ambaye ni mtu wako.
Kwa ni lazima wewe mwenyewe mtu sasa binadamu uchunge, ujichunge wewe mwenyewe, lakini uchunge hata mienendo yako ambayo inatakiwa unahisi kabisa kitu hichi hakitakiwi kwenda katika jamii. Kwa hiyo mnapokuwa faragha, si vitu vizuri kutumia mambo ambayo mnahisi hayako sawa sawa.
Isa, hapo hapo tuongezee pia. Kwenye hili nani hasa atakuwa anakosa ili la kuvujisha sauti za Haji Manara akiwasema viongozi wa Yanga, japokuwa naye ni shabiki wa Yanga, akiwasema baadhi ya wasanii ikiwemo Alikiba na Diamond, lakini pia akiwasema baadhi ya watu mbalimbali wenye umaarufu. Nani hasa wa kulaumiwa? Aliyerekodi akapeleka voice note kwa Mange, ama Haji Manara pia anapaswa kulaumiwa kwenye hili kwa kuzungumza pasi na kuweka mipaka, kujua huu ni sahihi na huu si sahihi?
Sasa kwa Haji mimi nitashindwa kutoa comment kwa sababu tumesema Haji kaomba msamaha. Yani msamaha unafunga kila kitu. Msamaha unafunga kila kitu. Ndio maana hata ukienda mahakamani hakimu ukimwomba msamaha kama una kosa ambalo linasameheka, akikusamea na kesi inaisha hapo hapo. Kwa Haji mimi nitashindwa kusema eti tufanyie kwa sababu ashaomba msamaha, akajua amekosea na mwisho wa siku akaomba msamaha. Na msamaha anatakiwa apokelewe. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu sisi tunamfanyia makosa makubwa, lakini leo tukimpigia goti kama Mwenyezi Mungu atusamehe, anatusamehe hapa hapo. Lakini kwa Mange mimi ni biashara yake. Kwa hiyo siwezi kumlaumu eti kwa nini Mange? Mange ni biashara yake tu, kwa sababu labda angekuwa ameweka vitu ambavyo vina Vinatutoka katika jamii ya mambo ya uchi, ndio kidogo hata dini zinakataza, lakini yeye ameweka kwa ajili ya biashara yake, application yake ifanye kazi na watu wengine hawawezi kulipia, ndio lengo lake. Lakini hapa sasa makosa ya mchukuaji hiyo voice note, kwamba anajua yeye wakati anaituma alikuwa anajua kabisa itaenda kumharibia hali katika jamii ile ambayo inayomwamini, matajiri zake, hata wale washikaji zake kina hali. Kwa moja kwa moja mchukuaji wa hiyo voice note ndo mtu wa kwanza ambaye ana makosa ya kila kitu. Mtu ambaye amekosa busara, lakini amekosa utu, lakini pia amekosa na heshima. Kwa hiyo mtu wa kwanza mimi ukiniuliza nitakwambia aloichukua. Kwa hiyo ni mtu ambaye sasa yeye amekosa kujua matumizi sahihi ya kile alichokichukua.
Kwa mujibu wa Haji Manara, aliweka wazi kuwa kweli mwanamke niliyemwacha anaweza kufanya vitu kama hivi, kwa maana yeye amehisi ama ametuonyesha kuwa mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye ndoa, anamzungumzia Zailisa, ndio mshutumiwa namba moja kwenye hili, kwamba yeye ndo anayehusishwa kwa namna moja au nyingine kurekodi sauti, lakini pia kuzivujisha kwenye mitandao. Kuachana na mwanamke kunaweza kukupelekea kukuharibia kwenye maisha yako, ama kunaweza kuleta wanaweza wanasema ugomvi baina yako wewe na yeye.
Sasa kama kweli amefanya hivyo Zai atakuwa amekosea. Kwa sababu unajua ndoa mnaoana kwa wema, lakini pia hata ikitokea mmeshindwana, mnashindwana kwa wema. Dini ndio inavyotaka kwamba sawa mmeoana, lakini leo mmeshindwa kabisa, yani ndoa yenu mmeona haiwezi kurekebishika, hamwezi kuishi tena pamoja. Kwa hiyo mnatakiwa muachane kwa wema, ndivyo dini yetu inavyotufundisha. Kwa hiyo mkiachana kwa wema, maana yake hata mkikutana barabarani mnasalimiana kabisa bana, salama salama, ndivyo dini inavyotaka. Kwa hiyo ukiona sasa kama ni Zai kweli ndo kafanya hivyo, basi atakuwa anakosea misingi yake ya dini inamkataza, lakini hata ile kiutu kikawaida inakuwa sio kitu kizuri. Yani sasa leo Haji aanze kumfanyia vitimbwi nani Zai, atakuwa amekosea sana, kwa sababu dini nini imekataza. Kwa hiyo kama ndo dada yangu alifanya, ni kitu ambacho amekikosea, kwa sababu ni kitu ambacho amefanya kinampelekea yeye Haji aonekane katika jamii ni mtu mbaya, lakini sio tu jamii, hata wale mabosi ambao pengine labda ndo wanamlipa mshahara wataingia na kinyongo tena, da huyu kumbe tunafanya hivi, lakini kumbe ba pembeni anatufanyia hichi. Kwa mimi nadhani kama ni yeye amefanya basi sio kitu kizuri, amefanya kitu kibaya sana, atakiwa akae chini, atake radhi kama sasa amefanya, kwa sababu huwezi kumdhania mtu, pengine anasema lakini kumbe hajasema yeye, umeelewa eh? Lakini mwisho wa siku Mungu ndo anajua, yani mtu anajua nafsi yake yenyewe. Kama amefanya yeye basi maneno yatakuwa yanamuhusu, lakini kama hajafanya itakuwa hayamuhusu kabisa.
La kuongezea hapo pia, umesema mtu akiomba msamaha kwenye dini yetu ya Kiislamu inabidi tumsamehe na tusiendelee kumzungumzia. Lakini kwa ndugu yetu Mwijaku ana imani ya dini na anaifahamu dini vilivyo kinaga ubaga, amekuwa akimshutumu na kumpa madongo kila uchwao kutokana na kile alichokifanya. Kama sikosei, nimetoka kutazama dakika 5 zilizopita, ameposti tena kitu kingine na kusema hata kama umeomba msamaha sisi bado tutaendelea kukusema, huwezi kuendelea kuwasema watu hivi hivi. Yaani bado anamkandamiza kwa namna moja au nyingine. Nini hasa unaweza kumwambia Mwijaku kwenye hili?
Sasa unajua Mwijaku na Manara ni watu ambao wana maushindani ya kwenye mitandao. Kwa hiyo Mwijaku hata sasa anatumia kama nafasi yake sana ya kumkandamiza, kama vile Manara naye alivyotumia nafasi yake ile kwenye ile kesi yake ya juzi na kumkandamiza. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kigeni, kila mtu anajua ni watu ambao wanashindanaga kwenye mitandao kwamba akiteleza anamkandamiza na akiteleza anamkandamiza. Lakini mwisho wa siku ajue tu Mwijaku hakuna mkamilifu. Mkamilifu ni Allah tu duniani hapa. Kila mtu tunakuwa tuna makosa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka msamaha. Wewe utakosea ili utakosea, Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotuumba. Yaani mkamilifu ni Mwenyezi Mungu, ndio mwenye sifa ambayo yeye amekamilika kwa kila kitu, lakini sisi wengine tunafanya makosa. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuvumiliana, lakini kustahamiliana. Lakini pale tunapoona sasa mtu anahitaji kurekebishwa, anatakiwa arekebishwe. Yeah.
Sawa bwana Yesu, tumezungumza mengi sana tajiri. Mwisho wa siku tupo Tambuu Motors.
Karibuni sana.
Kidogo kidogo bado hivyo.
Karibu sana. Hapa kama kawaida, hapa ndo yani na siku zote mimi nawaambiaga. Hapa ndo ma commission agent ambao utapata gari kwa bei ambayo mteremko. Lakini sio kununua tu gari. Sisi tunakufanyia unakuwa mshikaji wetu, tunatengeneza urafiki. Yaani mimi natamani sana nyinyi mje mfanye research watu wafanya nao biashara 10. Watu waambie habari zetu. Kwa sisi tunawakubali, tunawathamini, tunakaribisha sana Tambuu Motors.
Sema asante.
Kwa vizuri.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.